Mwanaume ukiona ameongeza mtu mwingine kwenye maisha yake, lazima kuna sababu.
Eh.
Na bahati mbaya sana, mara nyingi sababu huwa sio nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa una ndoa ngapi?
Nashukuru Mungu, mimi nina ndoa moja tu kwa sasa, mpaka sasa.
Mm. Na hautarajii kuongeza ndoa nyingine shehe?
Okay.
Kuoa mke mwingine lazima kuwe kuna sababu. Aidha mke wangu ana matatizo ya uzazi, ama labda ni mgonjwa.
Mm, ndio. Mm. Mm.
Kuna sababu ambazo zimetuelekeza sisi kuoa.
Mm. Kwa hiyo kumbe shehe, ina maana hao wanaooa wakiwa wawili watatu, ina maana wao wake zao wanakuwa kuna sababu.
Sababu ni nyingi, sababu ni nyingi.
Ando leo shehe utupe darasa.
Kwa hiyo lazima awe nazo sababu. Yaani lazima atakuwa na sababu.
Atakuwa na sababu.
Lazima kuna sababu
Ndio.
Mm.
ambayo aidha ataisema au la, lakini mwanaume ukiona ameongeza mtu mwingine kwenye maisha yake, lazima kuna sababu.
Eh.
Na bahati mbaya sana, mara nyingi sababu huwa sio nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Mimi haiwezekani leo hii niko na mke wangu ananipa kila kitu, alafu nikaoe mwanamke mwingine.
Ndiyo.
Kwa nini?
Mm.
Katika hali ya kawaida ni kwa nini? Aidha ni sababu ya mwisho kwamba una uwezo huo, kwamba wewe una uwezo mkubwa kiasi ambacho unatamani tu
Mm. Mm.
kama mwanadamu, kama mwanaume kuwa na wanawake wengi.
Mm.
Lakini katika hali ya kawaida mwanaume akitosheka, akitoshelezwa ipasavyo.
Mm. Mm.
Navyosema ipasavyo nakusudia zile sifa tano.
Sifa na ndio utabidi utuambie hizo sifa.
Sifa tano kwa maana ya kwamba mwanamke anakupikia unakula, na unakula unakula.
Mm. Mm.
Nafikiri tumeelewana.
Ndiyo. Tumeelewa.
Lakini pia anakusaidia kwenye dini.
Mm.
Lakini pia anakusaidia kukupa kizazi.
Mm, ndiyo.
Umenifahamu vizuri?
Ndiyo, yani
Nakumanya
Jambo la mwisho, anakupa amani. Sio mtu wa kero.
kwenye moyo wako, sio mtu wa kukupa stress.
Hizi sifa tano mwanaume akizipata kwenye ndoa, ni ngumu sana kutengeneza familia nyingine nje.
Mm.
kabisa.
Ngumu sana. Chakula.
Mm.
Mimi leo hii nimetoka kwenye mpirika zangu za kutwa nzima, nikirudi nyumbani nikute kuna tambi nzuri zimepikwa.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kupika vizuri.
Mm.
Maalim, lazima nitatulia tu.
Kweli shekhe,
Mashaallah.
Nakwambia jiko ni miongoni mwa sababu zinazomtuliza mwanaume.
kupika tu jiko tu. Mm. Mm.
Wiza kushibishwa kwanza
Asubuhi umeamka umepikiwa vizuri,
Umepikiwa vizuri.
kabisa.
mchana anapika vizuri, usiku lazima utatulia.
Mm.
Lakini baada ya kula vizuri anakulisha tena vizuri,
Mm.
kwa maana ya kulishwa.
Sio kwenye kulishwa, maanake nilikajua shehe hapa umesema kwenye kulishwa hapo.
Hapana, lazima ukikutana na mwanamke ambaye anajua kukulisha vizuri, maanake kuna kulishwa alafu kuna kulishwa vizuri.
Eh. Mm. Na sawa sawa.
Kulishwa vizuri na kusudia kwamba wewe umepumzika, yeye anafanya kila kitu.
Mm. Eh.
Huyu anakulisha vizuri.
Mm.
Anayekulisha vizuri ni yule ambaye yeye amekubali kukaa ule wewe unavyotaka kula vizuri.
Mm.
Alafu kuna yule
Seti na kopa hilo.
Mm.
ambaye mwingine yeye anakuruhusu wewe ulale,
Ndio.
Mm.
alafu yeye anakuja kukulisha vizuri utakavyo.
Ndio.
Huyu haachwi.
Eh.